Baba.
Ile ng'ombe ambayo atapeleka mnadani umeshamfunga?
Bado baba.
Lete kamba haraka unifuate.
Haya baba.
Nimechoka. Mishoni,
Oh.
mi naona tupumzike, nimechoka. Hem, njoo nikusaidie. Nisaidie na mimi. Nimechoka. Kaa kabisa chini Mishoni. Pumzike. Maji mbali.
Mama, mbona mimi hamnipeleki shule?
Mishoni mwanangu, nikikupeleka shule naye atanisaidia nyumbani. Afadhali basi hata mtu angekuwa karibu kwa ajili ya ng'ombe.
Mama, mbona kuna watoto wa umri wangu wanasoma?
Mishoni, hiyo itakuwa labda ni baadaye. Tena Mishoni, twende nyumbani tukapike, tumeshachelewa.
Bwana, tumepata hasara bwana. Nimeuza ng'ombe 30,000 tu.
Lakini baba, si nikwambia tumfikishe kabisa mnadani, wewe ukaamua kumuuzia njiani.
Basi wewe nisubiri.
Unaenda wapi baba?
Naenda kukata kiu. Subiri.
Lakini baba, mimi nafikiri ingekuwa vingenunua kwanza mahindi pamoja na madaftari na nguo za Meruna, alafu ndo ukakate kiu.
Mimi nakueleza mimi baba yako naanza kunipangia mimi. Nakwambia usubiri. Takuja.
Sawa.
Yeah. Unasema umetoka kuuza ng'ombe? Eh?
Nimetoka kuuza ng'ombe.
Eh.
Lakini nimeuza kwa hasara, nimeuza huko njiani.
Bei ya hasara shilingi ngapi?
Nimeuza kama 30,000 hivi.
30,000. Nazo hapo.
Ninazo.
Aise, ngoja nikalete kiti basi unihadisie vizuri.
Sawa sawa.
Kama una ng'ombe wengi, unaonaje ukanipa na mimi ng'ombe mmoja?
We ng'ombe moja?
Eh.
Ya nini?
Sina mimi nakuwa mke wako wa mjini.
Ninaogopa sana wake za mjini.
Kwani wake wa mjini wana tatizo gani?
Bandari ya mkisa mimi magonjwa mabaya sana ya zinaa.
Hehe. Hebu nitazame vizuri. Eh? Tazama vizuri. Mimi naweza kuwa na magonjwa ya zinaa mimi? Eh? Hebu eh? Eh? He. Bado usoni hujanitazama. Mimi naweza kuwa na magonjwa ya zinaa kweli? Mimi siwezi kabisa kuwa na magonjwa ya zinaa.
Lakini wewe naona unafaa.
Eh. Sasa. Eh? Si utanipa ng'ombe mmoja?
Hebu kunywa basi na wewe.
Usipate shida, acha nikunyweshe mimi.
Mama, mimi naenda shule.
Subiri chakula Meruna.
Mama, kwani kile baba alichokula asubuhi?
Si unajua mambo ya mila, baba ale kwanza.
Mama, alafu mimi najua leo mimi nitafukuzwa shule kwa sababu sina madaftari.
Kwa nini ufukuzwe shule? Baba ameenda kuuza ng'ombe, atakununulia madaftari.
Haya mama, mimi naenda.
Si ungesubiri chakula Meruna?
Huyu mtoto.
Yangu bwana wewe. Mtoto mzuri kama wewe bwana unasoma soma, unasoma nini?
Sitaki mimi. Sitaki huo ujinga nimesema.
Jinga gani?
Huo mimi sitaki kabisa.
Twende tukapate chips pale mayai.
Hamna cha kupata, mimi sitaki mimi.
Eh? Eti.
Kama shule nimeshakwambia niachie, mimi sitaki.
Basi.
Binti, huyo kijana alikuwa anakueleza nini? Mwanangu binti, soma soma mwanangu, mambo haya ni baadaye mwanangu, eh? Elimu kwanza.
Nilikuwa namkatalia.
Usikubali kabisa kudanganywa, eh? Hawa ni wapita njia, watakupoteza. Na ukimaliza shule yako watakufuata wenyewe, utakuwa na kazi yako, utakuwa huna kitu chochote kitakachokusumbua.
Na hao wazee siku kunitambulisha hapa. Sinatakiwa niwatengenezee chakula. Tuwachinjie mbuzi. Kumbe unajua.
Ndio.
Tuwachinjie mbuzi. Mbona unywi?
Ah, nipe.
Eh?
Ngapi?
Hii shilingi 10,000.
10,000.
Eh.
Hii ya wazee hii, chakula ya wazee.
Wazee watakula.
Watakula.
Watakwambia tu. Maanake nitawatengenezea chakula hawajawahi kuona.
Sawa.
Mishoni,
Oh.
njoo. Emvai. Niletee kile kibuyu kidogo cha mafuta. Alafu tu na hiyo ngoni. Nenda kwa bibi yako kaniletee mafuta.
Mafuta ya nini mama?
Yana kazi bwana, we nenda.
Ara takate mboya njokoya. Arjan mboidangu.
Shikamoo bibi.
Marhaba.
Bibi, nimetuma mafuta.
Mafuta ya kufanyaje?
Sijui.
Mimi na furaha, mimi na furaha. Na furaha mimi. Mimi na furaha sana kama mwanangu nakuja kutafuta mafuta.
Bibi, mbona umefurahi hivyo? Mafuta ni ya nini?
Ni hii tu unafurahisha mimi. Nataka hata mimi napenda mafuta hii. Nataka wewe uma huko, alafu ni mama yako, alafu mafuta hii inafurahisha mimi. Nigoza na muti na gena ami. Ami na gena. Kuu! Ya, oye.
Arasin mboida hijo. Kis mboida. Kis. Sangwa nyingi shongo mboida. Aknangi. Kingwa nyakut. Nungo sipsa. Ngwa nyakut mboi.
Kilamulda.
Baba, namsubiri baba.
Unafanya nini hapa? Baba yuko wapi?
Yuko pale kilabuni anakunywa pombe.
Fanya nini? Ye na nani?
Yuko na mwanamke ana nywele nyekundu.
Ehe.
Ndiyo, yeye aliniambia nimsubiri hapa.
Sasa umsubiri ye yuko kilabuni, unamwacha baba yako kwa katikati ya wanawake mjini kwa nini? Nenda kamlete baba yako na twende. Kimbia. Sasa.
Kirikon.
Baba, sitaki namba hii mimi.
Wewe
Mimi nimekwambia sipendi namba hii, twende nyumbani.
unaniambia mimi baba yako?
Ama sasa tutanunua saa ngapi mahindi? Twende baba.
Acha nimpe huyu mahindi, huyu anasumbua mimi. Twende.
Hujalipa hela, unaondokaje hujalipa hela?
Wewe amenifuruga kichwa huyu kijana.
Mtajua wenyewe, wewe nilipe hela zangu 3,000.
Shingapi? 3,000.
Eh.
Tarudi shilingi ngapi?
2000.
Ha, yaani baba hela zote umemaliza?
Na niulize mimi baba yako. Eh? Ikile na pengine.
Hii hapa.
Mahindi tutanunua na nini sasa?
Kujini na ng'ombe. Mahindi tanunua nini? Unaniambia mimi baba yako. Eh?
Twende, twende nyumbani.
Mama! Mama!
Niko huku.
Mama, ile mafuta ulionituma kwa bibi haya hapa.
Umeniletea? Eh? Asante sana mwanangu.
Mama, mimi nimeshajua siendi mama, mimi sitaki mama, mimi nataka kusoma mama.
Umejua nini Mishoni?
Mama, mimi siendi, nataka kusoma mama.
Utasoma, kuzuia wewe kusoma.
Mama, mimi sitaki mama.
Ni lazima utakwenda Mishoni.
Mama, mimi sitaki mama.
Kwa nini?
Mama, mimi siendi mama, mimi nataka kusoma mama.
Haizuii kusoma Mishoni, ni mambo ya mila tu haya.
Mama, mimi siendi. Nataka kusoma mama, mimi mama.
Mwambia nini? Utasoma.
Mama, ugomvi hapa?
Mama, mimi sitaki.
Ugomvi gani? Sikelele za Mishoni hizi? Vipi, mbona umekuja mtupu namna hiyo?
Mama, nimerudi hamna mahindi.
Hamjauza ng'ombe?
Ng'ombe mama tumemuuza 30,000.
Ehe.
Baba akaniambia ana kiu, anaenda kukata kiu.
Eh.
Baba alivyoenda kule, yuko na mwanamke mmoja na manywele mekundu kama ishuka.
Ina maana babako ameoa tena?
Mama, hilo silijui.
Ah! Hata mahindi kwa hiyo hakuna.
Hakuna.
Jamani, nitafanya hata unga hapa ndani hakuna. Ushanga wa Mishoni haujanunuliwa, madaftari ya Meruna hakuna. Jamani. Oh.
Tena ameniambia nije niongeze ng'ombe wawili nimpelekee.
Ah, sasa mbona atawamaliza hao ng'ombe jamani? Ah, maisha haya.
He,
Mbona leo mama shule?
Nimefukuzwa mama shule, si nilikwambia?
Kwa nini umefukuzwa?
Kwa sababu sina madaftari mama.
Ah,
Hivi baba hajarudi na madaftari yangu?
hajarudi bado.
Sasa mbona lakini uliniambia baba ataleta madaftari, imekuwaje tena?
Hajaja sasa. Sasa tutafanyaje?
Mama, mimi sijui.
Ah, unadaiwa madaftari mangapi?
500 mama.
Ni shilingi ngapi?
Ni shilingi 1000.
Ah, mbona hela nyingi hivyo? Jamani. Nilikuwa na shilingi 1000 hapa kwa ajili ya mchango wa Mishoni.
Mchango wa nini mama?
Kwani ina maana hujamwambia kuhusu kwenda kwa mama hangu?
Ha mama, mimi sijamwambia mdogo wangu mama.
Kwani usimwambie Meruna? Unafikiri mtoto asipofanyiwa hivyo atakuwaje? Ataolewa na nani?
Mama, lakini unajua mtoto anapofanyiwa hivyo, anaweza akatokwa na hata anaweza akafa mama.
Mambo ya kufa si ni bahati mbaya.
Lakini mama, mi nakumbuka tulienda wasichana watano, wakafa wawili mama. Mi mdogo wangu simwambii.
Kufa si ni bahati mbaya Meruna?
Mama, hebu kumbuka hata yule mama wa Kanada alikufa mama kwa sababu hiyo alivyokuwa anajifungua.
Lakini tutafanyaje? Si ni mambo ya mila hayo.
Mama, mi mdogo wangu simwambii mama. Mi ngoja tu niingie ndani nikafanye shughuli.
Ah! Jamani. Shilingi 1000 niliyokuwa nayo ndo hiyo imenunuliwa madaftari. Jamani, ndo ilikuwa ya mchango wa Mishoni. Lakini haya mambo ya mila mimi nitafanyaje? Ni kweli mtoto anavyoniambia kwamba yule mama wa Kwangaida alikufa wakati wa kujifungua kwa sababu ya kufanyiwa hivyo. Nilivyowapeleka kina Meruna, wenzake wawili walikufa kweli. Lakini peke yangu ndo nitaacha kweli? Ah, haya mambo ya mila haya. Jamani. Mishoni, njoo twende.
Oh. Mama, mimi nilikwambia siendi.
Huendi kwa nini Mishoni? Hebu twende.
Lakini mama, si uniache.
Nikuache kwa nini? Unafikiri usipofanyiwa hivyo utakuwa mgeni wa nani Mishoni? Ni lazima uende.
Mama, mimi siendi mama.
Kwa nini usiende?
Mama, unajua mimi nasikia siku hizi watu wanakufa.
Kufa ni bahati mbaya. Mbona sisi wote tumefanyiwa, eh? Twende mwanangu, twende tena tusichelewe.
Mama, mimi siendi mama.
Hebu twende Mishoni, tutachelewa, wenzetu wameshafika.
Mama, mimi siendi mama.
Twende bwana, hebu twende.
Mama, mimi siendi mama.
Twende Mishoni. Unafikiri mambo ya mila lazima tuyafate.
Mama, hata dada aliniambia kwa wawili walikufa.
Mishoni mwanangu, mambo ya kufa ni bahati mbaya, usiwe na wasiwasi.
Mama, mimi siendi mama.
Mishoni, mbona unakuwa na matatizo hivyo? Twende. Ha?
Mama, mimi siendi mama.
Hebu acha kunivutavuta hivyo. Sasa unalia nini?
Mama, mimi siendi.
Nimeshakwambia ni mambo tangu enzi za
Wala mare.
kufa ni bahati mbaya. Usipofanyiwa hivyo utakuwa mgeni wa nani? Mishoni, twende. Twende Mishoni. Usipofanyiwa hivyo utakuwa mgeni wa nani sasa wewe? Mishoni, acha basi kelele jamani. Mishoni, usipofanyiwa hivyo utakuwa mgeni wa nani mwanangu?
Shikamoo baba.
Maraba. Umetoka wapi saa hizi?
Nimeti baba.
Shuleni saa hizi?
Ndiyo baba.
Eh?
Nimechelewa baba kwa sababu tunajiandaa kwa mitihani, alafu tuna masomo mengi.
Ndio uje usiku.
Bibi baba, ulikuwa wapi siku mbili hizi? Mbona sijakuona hapa nyumbani baba?
Unaniuliza ni baba yako? Nilikuwa wapi siku mbili? Eh? Kike.
Niambia wewe baba, si uliniambia utaninunulia sketi ya shule na kalamu na daftari baba? Mimi sikuandika baba. Alafu nilifukuzwa shuleni.
Mnafundishwa nini shuleni?
Tunafundishwa hesabu, Kiswahili, Kiingereza na historia.
Na historia?
Ndiyo baba.
Historia ni nini?
Ni mambo ya watu wa zamani walikuwa wanafanya, hata sasa hivi wako wengine wanaendelea kufanya baba.
Hadi leo hii.
Ndiyo. Baba, pia tunafundishwa mambo ya mifugo.
Ha? Mambo ya mfugo?
Ndiyo baba.
Ya watoto wa kike kabisa.
Ndiyo baba. Yaani pale darasani nawashinda wote wavulana na wasichana baba.
Wewe haswa?
Ndiyo. Mimi nataka mtoto wako yani nisome niwe daktari kabisa wa mifugo.
Daktari ya mifugo kabisa?
Niwe natibu ng'ombe wa shangazi, ng'ombe wa kwetu na ng'ombe wa mjomba. Hamna ng'ombe atakayekufa baba.
Bas, kama hii daftari na kalamu nitakununulia, wewe nenda.
Sawa baba. Mama.
Mama haipo. Haipo.
Oh ya ya ya. Oh ya moda.
Amina
Wa izi pat kida kwala se gawabeza. Are manga kai kadem garonye tumoda.
Pole jamani, utapona.
Mama nini?
Mtoto wangu anakufa jamani.
Nini?
Pole jamani, Mishoni. Pole jamani.
Anakufa kweli.
Mama umefanyaje mdogo wangu mama, kwani umempeleka mama jamani?
Pole jamani Mishoni.
Mama nilikupeleke mama jamani, mdogo wangu anakufa.
Mishoni, pole mdogo wangu. Pole Mishoni jamani.
Mama Meruna, tumpeleke mtoto hospitali.
Usimpeleke mdogo wangu
Tutafungwa jamani, tutafungwa.
Mama jamani,
Sasa kuliko mtoto afe, bora tumwaishe hospitali.
Kweli yani mama, hapo umelala huko hata msije kutuambia mama. Pole Mishoni jamani, pole mdogo wangu.
Baba, tumchukue tu mtoto tumpeleke. Akina mama, Mbebeni taratibu mtoto tumwaishe kule hospitalini.
Pole mama.
Peleke kule nje akachukuliwa kwenye machela.
Mama jamani, kwani umempeleka mdogo wangu mama jamani?
Pole pole jamani akina mama, pole pole. Jamani, taratibu taratibu akina mama.
Mama ungenisikiliza tu mama jamani. Pole Mishoni.
Mwekeni hapa. Taratibu taratibu tu. Mwekeni vizuri. Taratibu, mlazeni, mlazeni. Mama, toa shuka lako tumfunike. Mlazeni vizuri. Tumbebe jamani.
Kuna nini? Mbona damu nyingi sana? Eti, hebu mleteni huku ndani. Muingizeni huko kwa mganga. Muingizeni, muingizeni taratibu eh. Mganga, samahani, tunaona tumtanguliza huyu anatoka damu nyingi.
Hebu mwekeni pale kitandani,
Anatoka damu nyingi sana. Tunaona tumlete.
mlazeni hapo kitandani, mlaze.
Haya, msogee.
Nani mwenye mgonjwa huku ndani? Mmemfanyaje mtoto? Baba, mmemfanyaje mtoto? Jamani, bado mmeendelea kufanya haya mambo? Mmemwacha mtoto mpaka ametoka damu nyingi kiasi hicho. Mngemchelewesha angeweza kufa, lakini hata hivyo ameshafika hapa, atapata matibabu. Basi naomba mhubiri nje, baadaye tutawapa habari za mgonjwa.
Sijui ni mkosi gani bwana imenafuata mimi bwana.
Sio mkosi mzee mwenzangu. Unajua hii ni bahati mbaya tu imetokea. Wewe mtoto wako asipofanyiwa hivyo mzee mwenzangu, atakuwa mgeni wa nani? Kwa sababu gani? Yeye itabidi akae na wewe. Si unajua sisi mtu asipofanyiwa hivyo hawezi kuolewa. Mtoto wa kike ataolewa na nani? Kwa hiyo itabidi akae na wewe, ndio maana yake. Atakuwa mgeni wa nani? Atakaa na wewe mpaka azeeke, utamuoa wewe? Sawa.
Haya, sasa hivi tu naomba mchangamke. Naona mgonjwa ameshaishiwa damu. Mama, kumbe ni mjamzito? Pole mama. Ni uchungu? Twende, twende, twende. Pole pole, pole pole twende. Pole sana. Haya, panda ngazi pole pole. Twende, twende, twende. Twende, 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 taratibu twende. Pole pole. Mama, twende basi taratibu.
Umepata taarifa za hospitalini?
Kuhusu mtoto alipoongezewa damu hali yake yakaendelea vizuri. Sasa
Baba, baba. Baba, nimeleta taarifa za hospitali. Mama alishindwa kujifungua mtoto akafia tumboni. Lakini baba wameshamtoa. Alafu baba, yule mtoto kumbe alikuwa wa kiume.
Oh. Tumepoteza mtu muhimu sana. Tumepoteza mtu muhimu. Sasa ngoja nikwambie.
Ndio mzee,
Kuna mkono wa mtu kwenye nyumba yako.
si kweli. Hii ni haya mambo yetu. Napoona mambo haya na haya yanayotokea nyumbani kwangu, sasa nafikiri ni yapi tuyafate na mengine tuyaache.
Shikamoo bosi.
Marahaba.
Mishoni, yule ndama umemfunga?
Oi. Ndio.
Na ile barua kwenda kwa dadako umeituma?
Ndio.
Umemweleza babako anavyotunyanyasa?
Ndio.
Umemwandikia na babako alivyonipiga akataka kuniua, amenivunja mkono?
Ndio.
Umemwambia na anapotaka kutufukuza kwenye hii nyumba?
Ndio.
Sikujua umuhimu wa elimu. Meruna alivyokuwa anasoma, tulikuwa tunaona ni matatizo makubwa, hasa akija kuchukua hata madaftari. Lakini leo amenijengea hii nyumba.
Samahani bosi. Naomba kwenda kumwona mama.
Vipi?
Naomba tu niende nikamwone.
Haya, nenda.
Eti mama, baba anavyotufukuza kwenye hii nyumba, anataka tuende wapi?
Mwanangu, hata sijui anataka tuende wapi, lakini si unajua matatizo ya baba yako.
Ehe. Umepata ujumbe wangu ya kwamba utoke.
Ujumbe gani? Nitoke kwenye kiti nikae hivi chini au?
Utoke kutoka ndani ya nyumba hii.
Kwenye hii nyumba sitoki. We mwanaume umeshazoea kunitesa. Juzi umekuja hapa umenipiga huu mgongo wote mpaka ukanivunja mkono. Ona leo nimekuwa kilema, unitegemea nitoke niende wapi?
Nakwambia utoke.
Sitoki.
Mimi nakwambia utoke. Utatoka.
Sitoki kwenye hii nyumba, sitoki.
Utatoka, utatoka.
Sitoki. Sitoki.
Nakwambia utatoka.
Hapa sitoki. Shanipiga sana. Ua, malizia sasa hivi sikuogopi.
No. Mimi nimesema utatoka. Tena na mke mwingine. Nimeshaongea naye naingiza ndani ya nyumba hii. Nyumba hii ni ya mwanaume. Utatoka.
Sitoki kwenye hii nyumba.
Nimesema mimi utatoka, utatoka.
Nimesema sitoki jamani.
Utatoka.
Sitoki.
Dada, dada, shikamoo dada.
Sitoki hapa mimi.
Mama,
Mwanangu Meruna nafuu umekuja.
kuna nini mama? Baba, mama, vipi? Vipi? Vipi?
Jiulize baba, hata nawe kaka, kama ungefanyiwa wewe ungejisikiaje? We mbona una huruma we, kutesa zako we, sasa badilika we, jua uchungu wa umma. Sasa badilika we, jua uchungu wa umma. Jiulize babu, jiulize baba, hata nawe kaka, kama ungefanyiwa wewe ungejisikiaje? Mbona una huruma we, kutesa wake zako we, sasa badilika.